Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Qala Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Ndugu zangu Waislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu aliyetupa sote Uislamu bila juhudi. Sala na amani kutoka kwake zimwendee mwisho wa manabii Profesa wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliulea umma wa Kiislamu akaufunza dini, akaufunza itikadi sahihi, akaufunza kila kile ambacho kinaambatana na maisha yao ya duniani. Akafa ili hali Uislamu umekamilika na neema zake Mwenyezi Mungu kwa Uislamu zimetimia, na Mungu atosha kuwa ni shahidi kwa hilo, yeye aliyosema ya kwamba amekuridhieni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Anatuhusia Mtume akisema, man khafa adlaj, atakayeokopa kati yenu atachukua tahadhari. Maisha tunayoishi ni maisha ya mitihani, hasa kwenye zama hizi za mwishoni. Waweza kumzania yule ndiyo mwenzako, kumbe ni adui yako, na waweza kumtenga yule kuwa ni adui, kumbe ndiyo mwenzako. Ucha Mungu tunao wengi ni mdogo, inakuwa ni ngumu kupambanua ili kuweza kujua. Tuchukue tahadhari sana. Ametuhusia Mtume, man khafa adlaj, atakayechukua tahadhari huyo, atakayeokopa atachukua tahadhari. Waman adlaj balagha almanzil, na yeyote ambaye atakayechukua tahadhari atafika kwenye malengo, atafika kwenye makusudio. Anatuhusia Mtume, ala inna silata Allahi hiya alghaliya, kwamba waja Allah, hakika biashara yake Mwenyezi Mungu ina bei kubwa. Biashara yake Allah subhanahu wa ta'ala sio kila mtu ataipata, kwa sababu thamani yake ni kubwa, na biashara yake Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo yake. Namwomba Allah nijalie mimi na nyinyi pepo iwe ndiyo mafikio yetu siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, ili tuyafikie hayo tuzifanye sababu, kila mmoja atekeleze maamrisho yake Allah sawa na uwezo, na aache yote aliyokataza Allah bila kuchagua wala kubagua. Ukifanya hivyo utaupata ucha Mungu, na ukiupata ucha Mungu uelewe kwamba Allah anawaridhia wacha Mungu, Allah anawahurumia wacha Mungu, na Allah anapokea maombi wacha Mungu. Amesema mwenyewe, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika yeye Mwenyezi Mungu hupokea dua na maombi ya wacha Mungu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote aturuzuku ucha Mungu. Allahumma amin.